Shujaa kashaondoka, pengine ni kumbukumbu gani ambayo amewaachia Watanzania ya kumkumbuka?
Yako mengi, labda nitaje tu kwa ufupi. Mimi ni sehemu ya kumbukumbu. Ni rais wa kwanza ambaye amewaamini watu kutoka kwenye vyama mbalimbali na wakawapa nafasi. Kwa wakati wa nyuma hapa hilo hakuwahi kutokea. Kwa mimi ni sehemu ya hilo, kwa maana naamini kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaweza akikuamini na kupa kazi unafanya pamoja. Jambo la pili, nchi hii karibu kila mahali ukienda, hakuna sekta ambayo unaweza ukahitaji usimguse Dr. John Pombe Magufuli. Ukienda kwenye maji atakwambia miradi mikubwa imefanyika wakati wake. Ukienda kwenye miundombinu hapa kwenye viwanja, nenda hapo Tazara, Mfugale, nenda Kijazi, nenda Mbezi Magufuli stendi, utakuta yupo pale. Nenda kwenye bandari, nenda kwenye ndege ambazo zimenunuliwa. Nenda kwa watu maskini wa kawaida kabisa, bodaboda nakwambia walikuwa wanakuja mjini zamani, sasa hivi akiwepo yeye wanauliza, je, tuendelee kwenda mjini? Maana yake ni kwamba alitoa maelekezo. Hapo kina mama lishe wanalia. Alikuwa karibu nao katika hali ya kawaida, alikuwa anajichanganya na watu, anazungumza na wanasikiliza. Lakini mtu ambaye alikuwa anaamua na anatenda. Yako mimi sana kumshukuru mheshimiwa, kumkumbuka kwa namna alivyofanya. Tunakubali tu kwamba ametoka, lakini tunajua kwamba jahazi litazama, Mama Samia atasimama.
Katika serikali hii mpya ya Mama Samia, Watanzania, unawaambia Watanzania watarajie nini kutoka rais mpya?
Bahati nzuri mimi nimefanya kazi na wote. Kwa kawaida rais wala shauri makamu wa rais tumekuwa na miaka 5 ile, mimi nimeingia mwaka 2018 waliponiteua kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumekuwa na Mama Samia kwenye ziara mbalimbali, nimemsikiliza maongezi yake anavyozungumza, ni mtu mwenye upendo, mwenye uzalendo. Na yeye mwenyewe jana amesema amekuwa mwanafunzi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi, cha muhimu sisi wale wote ambao watakuwa karibu na Mheshimiwa Mama Samia wampe ushirikiano wa kutosha, wamtie moyo na wamshauri kwa upendo, wamshauri kwa uzalendo. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi Mama Samia atachapa kazi na Watanzania waendelee kuwa na imani naye.
Una wito gani kwa Watanzania katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza mpendwa wao Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Hiki ni kipindi cha kushikamana. Ni kipindi ambacho kwa kweli tunaweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini tushikamane, tumalize msiba vizuri, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Dr. John Pombe Magufuli. Tupite kipindi cha mpito, lakini tumunge mkono rais mpya Mheshimiwa Mama Samia. Lakini kama kuna jambo lolote, huu sio wakati wake. Huu ni wakati ambao mtu aliletwa kama zawadi na Mungu, amefanya kazi yake. Sasa wajiulize watu, unapotaka kumzungumza Dr. John Pombe Magufuli useme wewe hata kama ni mfagizi kwenye ofisi, haya mambo yote ambayo tunaweza kueleza hapa kutwa nzima, wiki, mwezi, mwaka, ambayo amefanya kazi tangu akiwa waziri, alipoanza kuwa mbunge, naibu waziri, waziri na rais, mpaka juzi anakuja kufariki. Wewe jiulize kwenye haya ya Tanzania wewe umechangia nini? Kabla ya kwenda popote useme wewe huu umepewa, huyu amepewa nafasi hii akafanya haya ambayo ni makubwa kweli kweli. Wewe kwa nafasi yako umefanya nini ili kuibadilisha Tanzania? Tukiuliza maswali hayo utakuwa na muda mwingi wa kujadili, kila mtu akachape kazi. Na kwa kweli ameturudia, ameletea ile kauli mbiu hapa kazi tu kwamba ili uishi maisha mazuri lazima ufanye kazi. Na kweli hakuna namna. Huwezi kutarajia kumiliki gari, nyumba nzuri, maisha mazuri, ufanye kazi. Na kama unapata pesa lazima tujue unapataje fedha. Hili ni jambo ambalo limeandikwa kwenye vitabu vya dini. Ukienda kwa Waislamu wanalijua, na ndio maana tumesema kwenye Wakristo asiyefanya kazi na asile, tukachape kazi. Hiyo itatusaidia kila kitu, itabadilisha nchi yetu, itabadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja, na mambo ya kulalamikiana hayatakuwepo.